Alino TV Online for professional adapt.
Ukivunja yeye, Mungu avunje ahadi. Mungu abadiliki katika neno. Mungu anabadilika katika neno, ambapo akiona wewe umevunja ahadi, ndipo Mungu anabadilisha. Lakini Mungu akimwahidi mtu anamwahidi na anatimiza, wewe ukisimama katika kungoja.
Obo
Tusiwe na haraka. Kutoka mahali pale tunapongoja ni kitu gani? Ni kuachana mapenzi ya Mungu, kufanya njia zetu sisi tunazozipenda, za tamaa zetu za miili, za tamaa zetu za macho. Mpaka hivi kuna wengine wanasema pale kwa zamani kwenye mlianza kusema Yesu atakuja, atakuja, mbona hakuji? Tangu mababu na mababu, Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja. Ah, tokeni kule bwana. Tunakosa, tunajikosa tu raha bure bure tu. Ona wakina fulani jinsi wako kule, lakini sisi hivi tu Yesu atakuja, Yesu atakuja. Tunakosa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kama unasema Yesu anakawia, na pale ambapo wewe unaposema kwamba batoke kule kwanza kapima chupa au mnagongana. Si unaingia katika raha zako eh? Sasa wewe unapotoka pale kufika pale utakuwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kuna mahali pa kutubu? Kuna mahali pa kutubu? Kwa sababu hakuna msamaha kwa mfu. Wewe uliyesema kwamba Yesu amekawia, sasa amekujia. Kutoka tu hata nikuje tu kadogo angalau kwamba msamaha hata kunyumba bwana. Hata nifanye kwanza hivi, wewe kufika pale maisha yako imeishia hapo hapo. Wewe ulisema amekawia. Mbona amekujia sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni kuacha kutenda mambo mabaya. Ni kusimama kumpendeza Mungu siku zetu zote katika maisha yetu. Tumwogope Mungu. Lakini mtu ana dhamiri mbili katika maisha yake. Mtu ana dhamiri mbili. Mtu ana mawazo humu ndani ya moyo mnakuwa na mawazo haya mawili. Huu mwili tulio nao ni mwili wa dhambi. Ni mwili unaotamani kufanya dhambi kila wakati. Lakini Mungu ambaye aliye katika moyo wetu, ndani ya moyo, anasema kwa upole. Mungu asemagi nguvu.
Yes.
Huu mwili unasema nguvu, lakini Mungu anasema polepole. Mwili unakutamanisha kila kitu unachokiona kwa macho yako. Unakutamanisha nyumba ya mtu, unakutamanisha mali za mtu, unakuambia nenda ukaue, unakuambia nenda ukazini, unakuambia kila chochote kile, utakuwa tajiri, sijui utakuwa hivi. Lakini Mungu anasema kwa ndani polepole, acha. Acha hivi. Na sauti ile inakuja kwa upole, unajaribu kuikataa. Tutaendelea tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hii ina maneno haya ambapo tumesoma yametufunza kwamba tuishi katika agano, na yale maagano ambayo wazazi wetu waliyafanya na shetani tuyakemee.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao waliweka masinyantire na shetani. Kuna wale ambao labda walitoa maisha yao kwa shetani. Walifanya mkataba na shetani. Alafu sisi watoto tunaingia katika laana ambayo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaoweka agano na Mungu na kuna wale ambao wanaoweka agano na shetani.
Yes. Yes.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho tulicho nacho sisi, unaona mambo hayaendi, unasema hapana. Hapa inawezekana mababu zetu kuna agano fulani ambao waliweka na shetani. Na mashetani hata kuacha, yatakuacha ambapo pale utakaposimama na Ili Mungu apate kukuondolea yale yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yakobo alipewa baraka, aliambiwa kwanza baraka za babu yako Ibrahimu. Baadaye akaambiwa baraka za baba yako Isaka. Ni mjukuu. Je, wewe babu yako alikuwa pasta? Kwa wewe Ndabuku uko nani?
Amen. Amen. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukristo wetu mara nyingi unaishia kwa mastori. Je, babu yangu mimi alikuwa fanya kihubiri hivi, akikaa kwa altari anasema, anahubiri, watu wanajazwa ajabu. Je, wewe kwa nini hujarisi? Yakobo amerisi babu yake Ibrahimu hadi Mungu amemhakikishia. Umehakikisha nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Jioni ya leo, Wakristo wenzangu, kwangu na kwako, neno hili tumelipata, alikuja kwa mtu mmoja tu, imekuja hata na mimi pia ninayeongea hapa, labda kuna mapungufu ndani yangu. Neno limetujia kwamba agano gani ambalo nimeweka na Mungu na agano gani ambalo Mungu ameniwekea, na jinsi gani nitakavyoweza kutimiza agano, na jinsi gani ambavyo nitakavyoweza kungoja agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaribu kutoa sehemu yetu ya kumi kwa lolote. Ibrahimu anasema lolote lile ambalo nitakalolipata nitamtolea Mungu nini?
Sehemu ya kumi.
Sehemu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo shetani anatuchukua mkataba, na ndipo hapo shetani anakwenda kutusitaki kwa Mungu. Ona, alisema utamtolea sehemu ya kumi, amezikula zote, amepata cheki, amezikula zote, amepewa na sehemu refuge, amezikula zote. Bwana Yesu akusamehe sana.
Huruma.
Yaani hapo ni kuomba msamaha mkubwa sana. Hakuna kusema kwamba mimi ninaweza, hamna. Na kwa sababu ya sadaka, kuna mara nyingi Mungu anashindwa kututimizia mahadi na maagano na kusikiliza maombi yetu kwa ajili ya kutoa hata sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka shida zetu ziwe kama, yaani shida hazitaisha na hazitaishaka. Unapopata pesa, cheki inafika tu mlango, unakuta mashida yanajipanga hivi, yaani yanapita hata cheki yako ambayo umeipata. Na ndiyo njia ambayo shetani anatutafutia kwa ajili ya kututolea.
Hmm?
Shetani anatutafutia katika mashida.
Nani? No, so.
Wewe unapoandaa kwamba hata hii nimtolee Mungu, shetani anakuambia hivi, alafu ile ingine au kumbuke ile ingine sipeli zenyewe zinatoka kwa nani, kwa mama nani?
No.
Au kumbuke zile suti zenyewe ziko pale. Fulani yuko na babana maspare siku hizi, wao yakuwa tena spare hata moja. Si uende kununua kwanza spare. Bwana Yesu asifiwe. Fulani yuko mgonjwa hospitali. Wewe unataka utoe. Yaani shetani anatuletea vitu mpaka tunashindwa. Na wewe unajiona kabisa lakini hata Mungu naye anaona. Fulani yuko mgonjwa hospitali, hata Mungu naye anaona. Hivi ile bili ilikuwa na vikarudi kweli bila hata kuepuka nazo. Hataepukana na bili. Lakini kwa zingine shida utamwambia Mungu, mimi mtoto wangu ni mgonjwa, anahitaji hela.
Ongea kata.
Sasa nasema hivi, hizi hela naenda kukutolea, ndio nataka mtoto wangu apone.
Ongea kata singoni.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kushindwa.
Shoot.
Mungu hataweza kushindwa kumponya mtoto wako. Acha niwaambie hadithi fupi baada ya mbele ya kumaliza.
Chini.
Kambi kanisa, wanakwaya msimwache. Toeni.
Nunueni bati mbili, nunueni bati moja. Asikiwe.
How many minutes? 1 minute.
Bwana Yesu asifiwe sana.
That is
Basi ikawa siku moja mama mmoja akaja kuhubiri katika kanisa letu, akatoka Kigoma.
2 minutes.
Huyo mama akahubiri, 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 akahubiri.
Okay, it is okay.
Ikafika kipindi cha utoaji,
Let me continue to read.
wakasema tumtafutie huyu mama angalau nauli, aitaka kitu fulani ambapo anaweza akabeba kwenye mkono aende kupeleka hata kwenye kwa mume wake, hata kwenye kwa mtoto wake.
Tuambie.
Mimi hapo hapo moyo ukagonga nguo ambayo ilikuwa ndani ambayo nilikuwa sijaikata.
Kimoya kingine kile.
Ile nguo nitoe nimpe.
Esther.
Hata walisema, hata wakasema, hata wakasema, mimi moyo nashika pale pale kwa ile nguo nitoe ile nguo.
Are you sure?
Lakini mbona mimi ile nguo mbona zinatoka mimi sijaivala, mbona nikarudi?
Are you
Nikawa nakwepa ile sauti ambayo naisikia mle ndani. Nikaikwepa, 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 ni watu wanaendelea kutoa, watu wanaendelea kutoa, mimi sikusema. Watu wanaendelea kutoa, watu wanaendelea kutoa, mimi sikusema. Nikasema niko na makapsile mingi mnyumba.
No.
Watu wa Kigoma sababu wanakuja kanisani. Hata niende kuchukua kapsile hapa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikabarele fashi ya ile nguo, Mie huyo nyumba nikamata kapsile yangu
Then, hmm? What is it?
nikaja nikapeleka kutoa kapsile hapa. Hiyo ikapita. Nikaona labda nimemaliza. Nikienda kuangalia ile nguo naona kama ile nguo nimeisha iiba. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kuangalia ile nguo naona ile nguo kama sio ya kwangu nimeiiba. Nikaona moyo ukakosa amani kabisa na ile nguo mle mnyumba.
Unapiga mpaka.
Sikuwa natamani tena niione. Basi nikakaa. Nikasema basi Mungu niletee hata mwingine mtu ambaye nitampatia. Sijui nimpe nani. Tena kukawa simuaji ndani ya kanisa, nikasema basi ile nguo imepata mahali hapa pa kwenda. Kulikuwa mmoja mchungaji ambaye aliunguziwa na radi, akatakiwa afanyiwe msaada.
Ayo. Unayo. Uko na Telegram? Uko na Telegram?
Nikaenda kuchukua ile nguo
Telegram. Hauna?
nikaja kuitoa.
Okay.
Mimi kuitoa nikaona moyo ukafanya ukatulia. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu nilipata nguo tatu mfululizo za mpya.
Thank you ndugu. Tuunganishe zote. Amena, amena, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Mungu vitu vyake vinakuwa kama vile hadithi. Nilipata mpya mfululizo tatu hapo hapo. Hiyo ikapita. Siku nyingine nilikuwa na 500 tu nyumba yangu, 500. Ndio napenda nitoke kanisani niende nikanunue kabuchungu. Usimwaje, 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 usimwaje. Nitatoa ile 500. Ile 500 nitaitoa. Mungu atatoa watu watakula leo. Nikachukua ile yangu 500 nikaiandika nikaenda nikanunua. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nafagia fagia kanisani, mimi nafagia fagia nafagia fagia, pastor pale kanisani akaja, akaanza kunisemesha, Fatuma, habari gani? Fatuma ni karibu na mimi natajia. Angalau 500 hiyo unanunua kabuchungu, nitakuangalia 5,000. Kwa hiyo Mungu analipa kwa wakati. Umwambie ahadi. Mwambie Mungu nimefanya hiki na wewe unifanyie hiki. Hata shindwa. Hizi pesa hizi nimeenda kutoa sehemu ya 10, lakini Mungu najua huyu fulani ana shida, umshughulikie. Hata shindwa. Na Mungu anatumizia ahadi zetu tukivunja mambo mengine kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Asifiwe tena sana. Kwa hiyo hilo ndilo neno la Mungu katika jioni ya leo, ni kwamba tusubiri Mungu atatenda, kutimiza ahadi zake. Amen.